Ambao hamjaelewa maandiko. Mnaohangaikaga usiku. Mnaanza maombi usiku kucha mpaka jirani anakosa usingizi. Kisa tu unajua mama mchawi fulani anafunga duka lako kiuchawi. Iko hivi, ukishajua uko ndani ya Yesu. Haleluya. Ndio mahali kwenye Biblia palipo bora kuliko Eden ya Adam. Ndio mahali salama kuliko Eden alipowekwa Adam na mkewe Eva. Hata leo ukiniambia turudi Eden, ninakukemea kwa jina la Yesu. Sitamani kusikia Eden. Hello? Eden kuna matatizo. Namba moja, shetani alikuwepo Eden, lakini hayuko ndani ya Yesu. Oh, hamniangalii vizuri. Ndani ya bustani ya Eden kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake mauti. Ndani ya Yesu hakuna tunda la mauti. Kuna mti wa uzima ndani ya Yesu. Ukiingia ndani yake unaishi milele. Wewe unataka kwenda Eden kutafuta nini kule? Kuna wengine wanasema lazima twende Kanaani kwa jina la Yesu. Kanaani ni nchi yetu. Wewe Myahudi yuko hapa. Tangu Israeli wameingia Kanaani hawalali usingizi. Vita kila siku. Wafilisti wako pale, Wakanaani wako pale. Ni mapambano, ni mapambano, ni mapambano. Na kuna walokole mpaka leo wanaishi kwenye mapambano tu. Ndugu yangu vipi? Mtumishi, wacha tu tunapambana. Unapambana na Wafilisti. Yaani wewe uko Kanaani. Mwambie mwenzako toka Kanaani. Ingia ndani ya ufalme wa Mungu. Ndani ya Yesu hakuna Wakanaani. Sema amina, amina. Hakuna Wafilisti humo, hakuna wachawi wataingia humo. Humo ndani kuna usingizi kama wa mtoto mchanga. Humo ndani kuna afya, humo ndani kuna utajiri, humo ndani kuna ushindi. Piga kelele, sema amina. Ukiingia ndani ya Yesu unaitwa mshindi na zaidi ya mshindi na zaidi ya kushinda. Maana yake nini? Ni yeye Yesu ameshinda. Sema amina, amina. Certificate ya ushindi akaandika jina lako. Hello? Sijui kama umenielewa. Ile medali ya ushindi ya fedha ile ya dhahabu anayevalishwa mshindi aliyeshinda wa kwanza. Amen. Yesu hakuinamisha kichwa akavalishwa. Alikuinamisha kichwa chako. Ulipomwamini ukavalishwa ile medali ya dhahabu na kile cheti cha kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika yeye ukapewa. Sasa kuanzia hapo hauhitaji kushindana. Unatakiwa uishi maisha ya ushindi. Mtu anaishi maisha ya kushindana ana tatizo la kutokumjua Yesu. Unashindana na nani? Muulize jirani yako, unashindana na nani? Unajua ingelikuwa Yesu hajafufuka, ingelibidi niishi maisha ya kupambana. Alipofufuka alimharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sasa napambana na nani? Na mapepo? Hamna. Aliniambia mkikuta mahali yoyote kemea, toka. Hajaniambia nipambane nao. Maana yake nikimkuta mgonjwa weka mkono awe na afya, sio nipambane. Hello. Tingisha jirani yako, mwambie wacha mapambano, kula raha. Mwambie enjoy life. Huu Kristo wa kupambana pambana kupambana, mtu anatembea usiku na chumvi anamwaga kila mahali, eti anakomboa ardhi. Wacha ugonjwa huo. Hatuko kwenye chumvi. Tumepewa jina lilopita majina yote. Kwa jina hilo kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Tamka hilo jina. Oh. Yairo alimpata Yesu mwenzako hakutembea na chumvi. Hamsemi eh? Hakutembea na chupa za maji zilizoombewa. Alitembea na nani? Yes. Siku hizi kuna kizungumkuti kwenye imani. Mnapewa vitendea kazi ambavyo havina kazi, vilitumika Agano la Kale. Kule kwenye Agano la Kale Mungu na Biblia inasema kwenye Waebrania, kule kungekuwa na ile nguvu ya ile agano linaloweza kuokoa, kusingekuja agano jipya. Sasa agano Juu.